Lakini sikiliza hapa, wa wajhu kauniha, na ule wajihi wa kuwa kwake huyo mwanamke, tastadhinu zawja fi dhalika, anamtaka idhini mume katika hilo. Ni kwa nini? Lianna mulazamata albaiti, kwa sababu hakika kulazimiana na nyumba, yani huyo mwanamke kubakia nyumbani, haqqun lizawj, ni haki ya mume ambayo iko juu ya shingo ya mwanamke. Lazima mwanamke abaki katika nyumba ya mume wake. Katika haki za msingi wanawake kuzitekeleza kwa waume zao ni kubaki ndani ya nyumba za waume zao, asitoe mguu pale ila kwa idhini. Hawa wanawake waovu wa zama hizi wanaitwa ma single mothers, wanafanya makongamano yao, wajeuri wale, kwa sababu wana kazi, wana biashara, wana vipato. Kwa kweli mitandao ya kijamii, vipindi kwenye televisheni, kwenye maredio za hawa ma single mothers vimewaharibu wanawake wengi kweli kweli. Mwanamke anawaambia wanawake wenzake, imefika wakati wa sisi kuamka, tuukatae mfumo dume, mfumo kandamizi kabisa. Wao wanaweza, wana nini, sisi tusiweze, tuna nini? Mtoa mada huyu. Tuukataeni mfumo dume, wanawake wanaambiana. Eti ukitoka mpaka umtake ruhusa, wanasema hivyo. Wakati yeye akitoka hakuombi ruhusa. Kuna mwanamke mmoja namsikia anaambia wenzie, hapa kwenye kongamano mliokuja hapa wangapi mmeomba ruhusa? Unaona? Wakanyosha mkono, unaona? Mfumo dume huo. Mimi sijaomba ruhusa. Mimi nimempa taarifa kwamba ninatoka nina kongamano huko. Kama yeye anavyofanya. Wanawake wanajengwa hiyo. Kwa hivyo nyinyi mnatawaliwa kwa sababu madaraka mmeacha kwa wanaume. Fanyeni kazi, fanyeni biashara, jiungeni kwenye vikundi, someni. Ukishakuwa na kipato chako, mwanamume atakwambia nini? Wanawake wanaambiana. Wao wanajiona wanaume kwa kuwa wanatuhudumia, anakulisha, anakuvisha, amekujengea nyumba unalala, kakununulia gari unaendesha, watoto wanalipa ada. Yale mambo ukiyafanya wewe, ngoma draw. Kula na mimi ninaweza kulisha nyumba, ada tunachanga, tutalipa, gari nimenunua mwenyewe, nyumba hii yako, lakini mimi nina zangu pia. Yani kibri. Hii ndio hali sasa. Hawa wanawake tulionao tumewapa haya masimu na utandawazi, wanasikiliza. Wakati mwingine anataka kutesti, usiwe the youth. Asipobadilika anatakiwa akajiunge na wana vikundi wenzake huko. Mwambie wewe ni mke, utakaa kwa taratibu hapa hizi za Kiislamu. Utaki kajiunge na wana vikundi wenzio huko, usiwe the youth. Lakini sasa nguvu ya kuyasema haya si mpaka unatoa, si ndio? Haya, jiangalieni vijana wengi mna dream za ndoto za kuongeza wake, lakini mnafikiria mke mwenye kazi na nini. Ujipange na hayo mengine, tadhalilishwa.